Tukienda jambo la pili, wa min madahiri dhulmi zawjati li zawjiha, na miongoni mwa mambo ambayo yanadhihirisha huyu mwanamke kumdhulumu mume wake, taklifuhu minan nafaqati fawqa taqatihi, ni pale mwanamke anapokwenda kumlazimisha mume wake kusimamia majukumu ya nyumba yake kinyume ya uwezo wake. Wanawake wengi hii wapo nayo. Mwanamume mshahara wake maskini ya Mungu ni mdogo. Mwanamke anatakiwa autambue mshahara wa mume wake, lakini ni kama kwamba haoni ile hali ya mume wake. Mke wa jirani akivaa nguo mpya na yeye anahitaji nguo mpya. Mke wa jirani kabadilisha makochi mapya, kama mnavyosema Nairobi, viti vipya, na yeye anahitaji viti vipya, wakati mume wake hali yake ni dhofu la hali, hali yake ni ya chini. Sasa mwanamke anapokwenda kumkalifisha na kumpa uzito mume wake, matumizi yake yawe juu kuliko ya uwezo wake, ajue mwanamke huyu anamdhulumu yule mume wake ndani ya nyumba. Fakad kallafa Allahu zawja bin nafaqati ala zawjatihi, kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa jukumu huyu mwanamume la kwenda kumsimamia yule ambaye ni mke wake katika upande wa nini? Fi mat'amiha, katika upande wa chakula, wa mashrabiha, na upande wa kunywa kwake yule mwanamke, wa malbasiha, na kuvaa kwake, wa maskaniha, na sehemu yake ya kuishi, wasairi shuuniha, na zote zile shughuli zake mwanamke amesimamiwa na yule ambaye ni mwanamume. Hiyo inajulikana wala halipingwi na yoyote. Walakinahu jalla wa ala, na lakini Mwenyezi Mungu aliyetukuka, jaala dhalika, amelijalia hilo la mwanamume kumsimamia mke wake, ma yutiku zauji au fi hududi ma yutiku zauji, ni katika mipaka ambayo yule mwanamume anaweza. Sio kwamba eti umeambiwa usimamie, hili ni jukumu lako bwana. Hata mashekhe wanasema hivyo, hadithi zinasema hivyo, Qur'ani inasema hivyo bwana. Kwa nini hutaki kunitimiza? Lakini angalia, yule mwanamume anatakiwa jukumu lake kukusimamia wewe ni kwa kadiri ya uwezo aliopewa na nani? Allah jalla fi'ala. Sio maneno yangu haya. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, na asimamie nyumba yake na ahudumie nyumba yake yule mwanamume mwenye uwezo kwa kadiri ya uwezo aliopewa na Allah. Ikiwa fedha yako ni nzuri, ikiwa mathalan uchumi wako ni mzuri, kinachotakiwa usimamie ile familia yako kwa kadiri ya uwezo ambao kwamba Allah jalla fi ula amekuwezesha katika kuisimamia ile familia yako, na wala sio kuikalifisha ile familia yako. Hilo ni jambo ambalo ni la makosa ambalo baadhi ya wanawake wanalifanya kwa waume zao. Haya ni makosa, wapenzi katika imani. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye riziki yake itakuwa ni finyo, riziki yake itakuwa ni ndogo, faliyunfiq mimma atahu Allah, basi na atoe kwa kile alichopewa na Allah. Ikiwa riziki yako ni ndogo, Sheikh, ikiwa pato lako ni la chini, watakiwa uisimamie familia yako kwa kadri ya ule uwezo ambao Allah jalla fi'ala amekujalia wewe ambaye ni mwanamume. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, haikalifishi Mwenyezi Mungu nafsi isipokuwa kile nafsi ambacho kitakuwa na uwezo nacho. Leo umepata uwezo, mke wako na familia yako kula nyama, kula pilau, waletee. Kesho umepata ni ugali, waletee shekhe. Kesho kutwa umepata ni maharagwe, waletee. Na yule mwanamke anatakiwa afanye nini? Aridhike, akinai, atosheke. Sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, atajalia Mwenyezi Mungu baada ya ule uzito anaopitia mwanamke ndani ya nyumba wepesi. Ipo siku yule mwanamume mambo yake yatakuja kunyooka, yatakuwa marahisi, na yeye basi awe anampa moyo yule mume wake ya kwamba leo mume wangu umekosa, lakini insha Allah nina imani ipo siku yako Mwenyezi Mungu atakupa, na siku sahihi ni ile anayoitaka Allah jalla fiula. Ikifika Allah atakupa na utapata. Lakini asiwe yule mwanamke wa kumkatisha tamaa mume wake. Saa zote anampa maneno machafu, anampa maneno mabaya. Hii itakuwa sio sawa kwa mwanamke kama yule. Kaangalie Suratu Talaq aya nambari 7. Wa an Muawiyata al-Kushairi qal, kutoka kwa Muawiya al-Kushairi amesema, qultu ya Rasulallah, nilisema ewe mtume wa Allah, ma haqu zawjati ahadina alayhi, ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu juu yake? Ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu juu yake? Qala, mtume akasema, an tut'imaha idha ta'imta, ni umlishe yule mwanamke chakula pindi we mwanamume unapokula na kushiba. Maana yake kile chakula ambacho kiko ndani ya uwezo wa mwanamume anachokula akashiba, ndicho chakula hicho hicho anatakiwa amlishe yule mke wake ili aweze kushiba. Lakini leo maal asafi shadid, utakuta baadhi ya sisi wanaume shehe, mtu anamuacha mke wake na wanawe wanakula ugali sukuma huko, yeye yuko hoteli amekaa, anapiga kama ni biriani yake, ni pilau yake, anapiga kama ni chapati na mijinyama yake. Akija nyumbani ameshiba, kazi ni kuteuka tu. Akiletewa ule ugali na sukuma wiki, vipi mume wangu, haya chakula ndio hichi. Leo naona kama sijisikii kula. Una nini? Ah, basi tu leo naona siko sawa. Kumbe anawaramba kisogo, jamaa ashashiba huko. Hii itakuwa sio haki, itakuwa sio sawa. Kile chakula ambacho unachokula wewe na kushiba ndicho chakula ambacho unatakiwa umlishe nani? Yule mke wako na wanao ndani ya nyumba. Wataksuha idha ktasaita, na umvishe mavazi yaliyokuwa mazuri pindi wewe unapovaa. Yale mavazi ambayo ni ya thamani unayoyavaa wewe, basi na yule mwanamke na yeye umnunulie mavazi ya thamani. Sio mwanamke anahangaika na vijinguo vimechanika, vimechoka. Hata siku ukimwambia mke wangu leo naomba tukatembelee familia nyumbani, jitayarishe tutoke, mwanamke yule maskini hana nguo ya kufanya nini, ya kuvaa. Shekhe, wajua mwanamke ni kama mtoto, si watukani ya jamaa, lakini mwanamke ni kama mtoto katika kuhudumiwa. Yule mtoto we muangalie, kuna mavazi ambayo ametengewa ya kuchezea na kuna mavazi ambayo yamewekwa ni ya safari au ya jambo ambalo kwamba linakwenda kufanyika, linakuja wageni mbalimbali. Ni kweli sio kweli? Na yule mwanamke pia anatakiwa awe na nguo zake za pale ndani ya nyumba, kupika, kufanya maandalizi yake, kufanya usafi. Lakini siku ambayo anatoka, akiingia pale kwenye dressing table, taulatu tajmil, akivipiga vile vyombo, mpaka we mwenyewe ukitembea na yule mwanamke unakuwa na wasiwasi, nitaibiwa nini hapa? Hebu pita huku mbele twende hapa.
Lakini leo mwanamke amevaa madera yamechoka, akitoka mwenyewe amejimaliza, amejipamba kwenye dressing table, akija mbele yako pale, sasa ndio umevaa nini hivi? Na yeye mwenyewe anaona ndio kamaliza kwenye sanduku, kila nguo ameiona haifai, hiyo ndio inafaa. Sasa alaumiwe nani? Wakulaumiwa ni wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wataksuha idha ktasaita, na umvishe huyo mwanamke pindi wewe unapovaa, yani mavazi ya thamani pia na yeye anatakiwa ayavae. Wala tadribi alwajha, na wala usimpige sehemu ya usoni. Sisi ni wanadamu, kuna wakati tunapishana, kuna wakati tunagombana ndani ya nyumba. Sasa yawezekana bahati mbaya mkono ukakutoka. Basi ikiwa mathalani ule mkono utatoka kumpiga yule mwanamke, la tadribi alwajha, usijaribu kumpiga uso wake, kwa sababu huu uso una thamani kubwa amama Allah subhanahu wa ta'ala. Uso ndio paji ambalo kwamba linalowekwa kwenye nini? Kwenye ardhi kumsujudia nani? Allah jalla fi ula. Lakini pia uso ni sehemu ya uzuri wa nani? Wa yule mwanamke. Kwa nini unampiga usoni? La tadribi alwajha, usimpige usoni. Wala tuqabbih, na wala usimfedheheshe, usimuaibishe kumwambia mke wangu una sura mbovu. Kwani alokuchagulia kumwoa nani? Si ni wewe mwenyewe? Mlikutana huko mkatongozana huko, baada ya kukubaliana ukapeleka wazee wakaenda kuzungumza, baada ya kuzungumza ukaja ukajibiwa, ukapeleka vilivyotakiwa, tarehe harusi ikapangwa, mukaoana, mkasherehekea. Leo mwanamke ashazaa wawili, watoto watatu, uso umeanza kidogo kukunjana kunjana. We kazi yako ukikaa, hata mwenyewe akijipamba heri hata huyo nyani akiingia kwenye dressing table akijipaka hayo mapako pako uliopaka anapendeza. We mtihani mtupu. Mimi naona nitakupandisha cheo wewe. Unajua maana ya kumpandisha mwanamke cheo? Kumpandisha cheo maana yake ni kumuolelea mke mwingine. Yeye atakuwa mke mkubwa, alafu yule mwingine atakuwa mke mdogo. Itakuwa yeye yuko na cheo. Wanawake hawapendi kulisikia hili neno, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wala tuqabbih, wala usimfanye kwamba uso wake ni mbaya. Wala tahjur illa fil baiti, na wala usimuhame huyo mwanamke isipokuwa ndani ya nyumba ile ambayo kwamba unayoishi nayo yule mwanamke. Hii hadithi upande mwingine inaelezea zile hatua ambazo kwamba mwanamume anatakiwa azichukue pindi anapokosana na nani? Na mke wake. Tulielezea katika Ijumaa iliyopita, unapokosana na mke wako hamuelewani, mpe mawaidha. Hakukuelewa, muhame kwenye kitanda. Ndio hapa unaambiwa usimuhame isipokuwa wapi? Kwenye ile nyumba. Lakini leo baadhi ya sisi wanaume anaona kumkomoa mke wake, anaona kwamba kumtia adabu mke wake, wacha nikalale kwetu, yani kwa baba yangu na mama yangu. Anamwachia yule mke wake nyumba, analala yeye na wanawe kule, jumba lote lile. Jamaa anapiga huko siku mbili siku tatu, eti amemuhama mke wake. Inna lillahi. Ni mazingira gani unayatengeneza kwa huyu mke wako? Ni mazingira mabaya. Je, unajua utakapotoka ni nani ambaye atakuja kukava nafasi yako? Kwa sababu mwanamke wakati mwingine yuko tayari kujidhalilisha mwili wake ampe mtu mwingine, lengo anahisi ya kwamba anakukomoa wewe ulomkimbia, kumbe anajidhalilisha mwenyewe tu. Baadhi ya wanawake wako hivyo, shehe, siingii sana upande huu. Kwa hiyo wala tahjur illa fil bait, wala usimuhame yule mwanamke isipokuwa umuhame katika ile nyumba. Rawahu Ibn Majah, hadithi imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 1850. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 2142.